Yaani yule anaishi kwa ajili ya comment, yaani zile comment watu wanavyokomentia, sijui nakupenda, sijui mwenzako yeye, sasa zile ndo zinampa kichwa. Kwa hiyo anaishi kwa sababu ya comment, aishi maisha yake yeye. Ndio maana mtu akiishi maisha yake anatafuta comment na yeye apate hapo hapo comment. Aisee, nimetokea kumchukia jamani yule dada Mswahili sana, maana sio Mswahili, ni ana roho mbaya. Watoto wa Swahili sisi mbona Waswahili, ila yeye ni ana roho mbaya. Mtu gani wenzako akikutana akifurahi, we maneno, watu akicheka maneno, watu wasinini hapana tu. Ni.
Haya, mimi mwenye roho mbaya unaonisema kwa voice. Mimi ndugu yangu sijawahi kuishi na mwanamme hata mwezi. Niseme nimekaa na mwanamme siku 30 lala amka, sijawahi. Lakini mtu akiwa mwanamme wangu nina huruma na nina mapenzi na ninamhurumia. Wewe ex husband wako ndo mtu wa kwanza kukuoa duniani. Alikuoa akakupenda akakuhurumia. Ili jenereta mlinunua shilingi ngapi? Sasa hivi nimelinunua liko kwangu hapa. Uliniuzia mimi lakini kutwa kunisema. Sijamuulizia yeye sijui matajiri yake. Na nyinyi wanaume wenye viranga mbwa ndo mkome. Mnakuwa na wanawake zenu vizuri, wanawapenda, wanawavumilia. Mnaenda kuchanganyikiwa na mapicha huko ya Instagram. Wanawake wenye manywele wamenyama nini? Ili hapa jenereta. Ulimpelekea hadi polisi ex husband wako asichukue jenereta. Alonunua kwa hela yake ukaja kuliuza kwangu milioni 22. Mimi na roho mbaya kukuzidi wewe. Mimi mtu akinilala tu na muheshimu, itakuwa akinioa. Una huruma, una hisani, ukumbuke hata ulipotoka. Kutwa kumtia kaka watu midomoni eti oh, wanajifanya sio nani wewe angekujua bila yeye yule kaka. Sitaki kumtaja jina. Nikavamia hadi vita yako ya kuchambwa na wale wa Mombasa. Ili hapa jenereta ulimpelekea mumeo wa ndoa. Polisi asilichukue na Mungu akakulani akakuuza. Narudia tena, hutofumba jicho mpaka kila baya ulomfanyia mtu duniani kukukuta. Alafu mimi niko tayari kwa bato. Mimi sina roho mbaya. Ili hapa jenereta ameniuzia mimi. Nyinyi mlokuwa mnajifanya mnanisema huko mabaa mbwa nyinyi. Jenereta nimeuziwa mimi, ili hapa liko kwangu. Na roho mbaya. Sasa leo ndo nataka nionyeshe roho mbaya yangu. Na posti hadi miamala, na posti hadi chatting chetu. Husda mina hasadi mishari ya hasidi wewe. Haya jamani, vipenzi vyangu, kama mnavyonijua, kama anavyosema dada mkubwa, bahati ya wanaume sina wala sijawahi kuwa nayo. Sikatai, sina bahati ya wanaume, nina bahati ya kufanya biashara tu. Sasa nimemuona anataka anisaidie hela ya kwenda vacation mwezi wa 12. Nina shughuli mimi, namfanyia dada mtu shughuli, shughuli ya kumsuta, shughuli ya kuacha umbea, shughuli ya kuacha unafiki na ugombanishi, shughuli ya kuacha kuwa panya. Kijola 20,000. Unanitaka njoo DM na kuadi group kijola 20,000. Popote anapokuwepo. Uzuri wake dada yetu ana bahati mbaya. Hata wanaomchekea wote hawampendi, wamemchoka. Kwa hiyo location yake simple kabisa. Tunaondokea pale Mwananyamala Ujiji. Vanga litachimbwa na Mwinyi. Sijui tunaelewana. Tarumbeta tutakuwa nalo. Jamani, wenye matarumbeta naomba nitafuteni nione tarumbeta gani kali. Tunataka tukomeshe umbea mjini. Tunataka tukomeshe ugombanishi mjini. Tunataka tukomeshe maneno maneno mjini. Watoto wa mjini, watoto wa vijijini, maisha bila maneno yanawezekana, maisha bila umbea yanawezekana. Na ili haya yote yaishe, ni mtu aambiwe ukweli, akizidi sana akomeshwe. Sasa hiyo zamu yangu kabla haijafika nakupa zamu yako. Mimi Mariam Kijoka ninakusuta, nakufanyia shughuli. Na pamba, yani na sambamba kabisa nitakuwa na live TV ya Bona. Jamani, shoga alikusema, shoga alikuzulia, njoo DM na kuweka grupu. Huu ndo muda wake wa kumuonyesha anatakiwa atafute msala asali, amuombe Mungu wake akae atulie kitako, muda wake umeisha. Na muda wake haujaisha wa pumzi, muda wako umeisha kwa watoto wa watu hawakutaki. Hawakutaki wajomba, mashangazi wala nani, kwa ajili ya ugombanishi wako. Shoti ni kubwa, ushagombanisha wengi, ushashika riziki za watu wengi, ushaharibu nyumba za watu wengi. Toto, nimelewa njoo nichukue toto, kumbe anatotoa. Hatutaki. Sisi wengine wali mwarikwa, tulifundwa na kina bibi Miuno, tulifundwa na kina bibi Masale. Msondo siku 7 bibi yangu analisha watu Ujiji. Alinambia mwanamme duniani ni mmoja tu. Akitoka mmoja, pata mmoja. Sikuambiwa na mwanamke anakuwa na wanawake wawili, mwanamke anakuwa na wanaume wawili. Sikufundishwa. Nimefundishwa mwanamme ni huyu, na akiondoka ndo unaanza safari nyingine. Mimi ni mwalimu mwalikwa, Nilivyofunzwa niliviweka. Mimi sio msungo wa kuhangaika na madereva, kuhangaika na watu unaowaita watoto. Ukiona mimi mtu ananiita mtoto ujue nimemmaanisha mama. Na ukiona mtu ananiita dada nimemmaanisha kaka. Cheza na mimi, usicheze na mwili wangu. Nenda Ujiji katafute shemeji yao nani, wakikutajia niite mbwa, nimekaa pale. Mimi ni mwalimu mwalikwa. Nilipokuwa najua hapa nyumbani, nilipolelewa najua huko naenda kulelewa. Huyo ndo mimi. Kwa hiyo kama sina bahati ya wanaume, ongera wewe mwenye bahati ya wanaume unaolalala na watu ovyo. Wanokuheshimu ulale nao, wanokudharau ulale nao. Koma, sio huruka yangu. Na kufanyia shughuli. Huo muda ulonituma mimi nikanyonyeshe, mimi nakwambia muda huo na kuja kukufundisha wewe maisha yanataka nini na ufanye nini. Naitwa Mariam Kijoka, Top and Ujiji. Nilikwambia mwanzo kabisa hii bato ni mimi na wewe, na cha kunizidi huna duniani wala ahera. Labda laana ya kulalalala na watu ovyo. Mwenyezi Mungu huo mkono hakunitupia kwangu, alhamdulillahi rabbil alamina. Nikikulala nimekupenda, nikiwa na wewe nimekuthamini. Uwe shoga, uwe mwanamme wangu, uwe ndugu yangu, uwe rafiki yangu. Hicho ndo kilema changu. Nikiwa na wewe nimekuthamini. Mimi sio panya mwenzio. Shughuli kijola 20,000. Mnaonishauri naomba komeni, zaeni watoto wenu muwashauri. Huyu anatakiwa afanyiwe shughuli. Kigoma wakina Mwinyi, kaka zangu huko Mwananyamala, naomba simu ziite. Vanga linachimbua Ujiji kumfata alipo kokote. Kijola 20,000, nataka nikuonyeshe jinsi gani mimi najua kutafuta hela. Kijola cha kukufanyia wewe shengesha na udhaifu hizi na miamala yote nita update WhatsApp. Kila atayelipa nitamu-update WhatsApp. Nataka nikufundishe, naona hukufundishwa ulipotoka. Kwa hiyo kama waganga wako wako active, anza kuchoma udi na ubani na dawa. Na kama hawako active, wapigie simu waweke active. Wewe si ndio hodari wa kushikashika riziki za watu, kufanya fanya hivi watu. Sasa safari hii tumekuchoka, tunakufanyia shughuli. Dada mzuri, roho yako ya kishetani, roho yako ya kigombanishi, roho yako ya kuchokonoa chokonoa watu. Sasa mimi sio wa kuchokonolewa. Mimi na wewe tunachokonolewana live. Yaani mimi na wewe bato letu live. Simu zenu jamani, WhatsApp huko mnaotaka vijola. Vijola 20,000. Mariam Uswazi Food naenda kumsuta mtu. Yule mwenzio nilivyompelekea msuto Tabata alienda kujiuza Uturuki mpaka leo. Sasa mimi nakuletea wewe msuto kokote uliko. Unafiki unafiki kona kona sizitaki, huna anayekutaka. Hizi simu hizi message ninazopokea nyingi watu wamekuchoka. Na kwa kukuonyesha tumekuchoka, tunakuvalia sare. Tunakufata kokote ulipo. Kila mtu na bango lake. Kila alozuliwa na bango alokuzuliwa. Naigoba ulizuliwa kuhusu simu. Naomba bango lako chora simu. Tumekuchoka. Tumekuchoka mgombanishi. Tumekuchoka panya unang'ata na kupuliza. Tumekuchoka na shughuli naifanya mimi. Watu wa tarumbeta naomba mnitafute. Watoto wa Mwananyamala naomba mnitafute mapema ndugu zangu, vijola 20,000 tu tupeleke heshima. Yaani watoto wa Mwananyamala tunaenda kuijenga heshima. Kijola 20,000 na tutakuwa live na Bona. Wewe si ulipambana mpaka Bona akawapati shughuli. Bona shughuli yangu nakulipa na nakupa wewe. Sitaki kuipa TV yoyote, nakupa wewe Bona. Alokuharibia ili wewe uondoke mjini, mimi nakulipa Bona na nakupa wewe hii shughuli. Sijui tunaelewana. Wewe si hodari. Jamani, sare 20,000. Tunaenda kukomesha mbea, tunaenda kukomesha mgombanishi, tunaenda kukomesha mtu asioheshimu watu. Ukiitwa toto sema huyu sawa kaniita toto. Toto unamvulia nguo. Ukiitwa shemeji sawa huyu kaniita shemeji. Shemeji anavuliwa nguo, msungo, unataka kutuzalilisha. Tunakuvumilia madhaifu yako mangapi? Wewe kutwa kukaa kusema sema watu. Eh? We nani wewe? Unaokaa kutwa kusema sema wenzio, kutwa wewe ndio unapatia. Kwa hizo lipstick na hiyo rangi ya kujichubua. Kama mwanamke kweli, mbona huna rangi ulozaliwa nayo? Mimi sasa ndo mwanamke kweli na nataka nikuonyeshe kama mimi mwanamke kweli. Sijawahi kujichubua na sio maisha yangu na siwezi kujichubua. Sasa hii shughuli ni ya kwako. Yoyote ambaye umegombana na dada kwa ugombanishi kwa nini? Yaani na ninataka na mziki, tutafunga na mziki pale Ujiji. Shughuli naifanyia kwetu, sitaki hata kuipeleka mbali. Pale Ujiji, Kigoma tarumbeta na mziki. Kokote alipo tunamfuata na tarumbeta letu, tunamsuta, watu wamjue, watu wamuone.
Akajifunze kuwa na wema, kuwa na shukurani. Akajifunze kuwa na haiba ya kike ya kuwa na aibu. Unapofanyiwa wema ulipe wema. We nani wewe? Kila alokufanyia wema kwako ndo mbaya. Kila alokufanyia wema kwako ndo mbaya. Ukikaa ex husband, ex husband gani? Mtu kasha move on yuko na mke wake nuksi ulomtia mpaka leo hajaamka. We nani usiambiwe wewe? Eh? Hao mashoga zako walikuwa mashoga zako nuksi ulizowatia mpaka leo wanajitafuta. Ukiwaona tu unawaona hawako sawa. Sasa hivi tunakukomesha. Tumekuchoka. Shughuli iko Ujiji, kijola 20,000 naifanya mimi Mariam Uswazi. Na ulivyokuwa upendwi, kokote utapokuwepo lazima nitapewa location. Watu wamekuchoka, watu hawakupendi, unatembea hadi na mashemeji zako, ugombanishi ndo ugombanishi. Shoga yako wa Dodoma ilikuwaje? Eh? Vipi na haya tulioletewa leo? Eh? Tumekuchoka. Jamani, Patricia simu ziite. Anasema oh, yule anapenda hapendi watu wawe na amani. Wewe mbona umenunia watu walivyoenda shughuli ya Patricia? Kama wewe mwanamke kweli usingemtuliza mumeo. Kosa la Patricia nini? Sasa sisi watoto wa Mwananyamala tunaungana, tunakufanyia shughuli na kiongozi mimi. Hii bato tunacheza mimi na wewe. Shughuli na wewe ulifanya shughuli umechukuliwa bwana. Mimi nakufanyia shughuli na kufundisha maisha. Yaani wewe ulifanya shughuli umechukuliwa bwana, mimi nakufanyia shughuli na kufundisha maisha. Utapofanyiwa wema siku zote katika maisha yako ukalipe wema. Na utapofanyiwa hisani kokote kwenye maisha yako ukalipe hisani. Na utapohifadhiwa kokote katika maisha yako ukahifadhi wenzio. Acha maneno maneno. Wewe ulifanya shughuli ya kuchukuliwa mwanamme, mimi nafanya shughuli ya kukufundisha maisha. La kwanza ujue kufanya stoku za biashara yako na kutulia biashara yako ikulipe. Sio kutupostia postia biashara, akili ya biashara hauna. Badala biashara ikuzalishie kila siku, biashara inakumaliza wewe. La pili, tunakufundisha ubinadamu na hisia.